Sura ya 7 na mstari wa 21. Mathayo Takatifu sura ya 7 mstari wa 21. Biblia inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Narudia 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Haya ndiyo maneno ya Mungu. Utulivu wakati tunayasikiliza. Kwa nyakati zetu sasa na majira tulio nayo, laiti tungejua yale yatupasayo kufanya. Yesu anakaribia, na ishara ya kuja kwake ni uongo ambao umekuwa mwingi. Mambo yanatendeka leo mpaka anasema ole wangu kwa kuwa nipo katika siku hizi, nikiwaza namna gani niliseme neno la Mungu. Saa nyingine nawaza niongee mpaka nipasuke, labda ulimwengu na wanaonisikiliza waelewe nyakati gani tunaishi. Watu wamejisahau, ila kesho nitaeleza. Watu wamejisahau mno, wanafanya wanavyotaka. Injili imegeuzwa geuzwa na kupinduliwa pinduliwa. Watu wanalipindua neno la Mungu wanavyotaka. Wamejitajirisha kwa neno la Mungu kwa ujanja ujanja. Yesu anasema sio hawa watu, sio wangu. Namsikiliza baba mmoja anaeleza, ameanzisha kanisa lake. Kanisa hilo namna ya kuombea watu, wamama wote ni sharti watoe maziwa yao. Anaondoa mapepo kwa kunyonya maziwa ya wamama wote walioingia kanisani huko. Hiyo nayo ipo. Mambo yamegeuzwa mno. Wanajiita ni manabii, wanachokitafuta ni pesa yako. Wamama ndio wa kwanza kupotezwa. Wamama wameenda mpaka kuchukua hela kwenye vikoba, wampelekee nabii, wampelekee mtume. Wamepeleka kila walicho nacho, mwisho wamejipeleka na wao wenyewe, wamefanyika wake wa hao manabii. Baba mmoja kaleta mashtaka kwangu, mchungaji, nimeona u mtu wa Mungu unahubiri kweli ya Injili. Mke wangu mimi Amechukuliwa na yule nabii, hafanyi lolote hapa nyumbani. Kukicha tu asubuhi anaondoka, anaenda huko, atashinda huko, anarudi giza. Nafanyeje baba mchungaji? Je, ndivyo injili yenu inavyosema? Lakini nimekuona wewe unahubiri tofauti. Nifanyeje mhubiri? Na mwanamke akishamwamini nabii wake, sema usemavyo. Kumng'oa kwa huyo nabii, bora uende kung'oa mti wenye mizizi 20,000. Hata wakikanyagana wafe, bado hawaamini. Sikiliza, Yesu anasema si kila mtu anayesema Bwana Bwana atakayeingia kwenye ufalme wa Mungu. Si kila mtu. Ndio maana nimesemaje? Nimesema natamani Mungu anipe neema. Na ubiri Iringa, baba mmoja akanijia akaniambia, mchungaji, fanya video basi ya mahubiri yako tuyapate YouTube. Nikasema kasimu kenye haka hakawezi, kamepauka picha zake. Ningepata kamera nzuri, nipate na farasi wa kunifanya niende haraka, ili niwaonye ndugu zangu kwamba huu ni mwisho. Sarakasi nyingi zinafanyika, mambo mengi ya hovyo hovyo yanafanyika kanisani. Ndio maana nasema heri wazee walipoanza kuokoka, hayakuwepo mambo kama haya, hakukuwa na vituko kama hivi. Kila mtu anafanya anavyotaka mwenyewe na anavyoona mwenyewe, na wewe umedanganyika ukaona kila anayesema Bwana asifiwe, haleluya, pokea muujiza, ukaona ni wa Mungu. Ni kwa sababu umekosa ufahamu wa rohoni, umekosa macho ya kiroho. Laiti ungekuwa na macho ya kiroho ungeelewa. Na hubiri natamani kulia saa nyingine. Wakati mmoja niko Mwanza na hubiri, kijana mmoja naimba, moyoni nasikia hapana, watu wanamshangilia, lakini nasikia Roho Mtakatifu anasema nimemkataa huyu, huyu nimemkataa. Nikasema, Bwana umemkataeje? Mbona watu wanamshangilia hivi? Umemkataeje huyu? Akaniambia tulia kwanza. Tukaendelea, na mimi ndio mhubiri wa mkutano. Tukahubiri siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tunaenda ya tano. Kijana mmoja hapo Mwanza akanijia kwenye chumba nacholala kugonga, mchungaji, mhubiri. Nikasema naam. Akasema njoo, njoo uone yule mwimbaji. Wapi? Kwenye nyumba yetu kule tunakolala. Ameleta msichana humo na ametoka kuimba kwenye mkutano, ameshukuka sana, amekaleta pale. Nikamwambia kazi yangu kama mhubiri sikuja kufumania watu, nimekuja kuleta habari njema za Injili. Yuko mchungaji mwenyeji aliyemwalika, nenda kamwambie yeye. Wakaenda kuitana, kwenda hapo, kwenda hapo, jamani, jamani, ehe, jamani, jamani, ehe. Sikiliza, mbingu sio ya mtu, mbingu si ya mwanadamu, mbingu si ya mchungaji wako, mbingu sio ya dhehebu fulani. Mbingu nasema hivi, sio ya kardinali, mbingu ni mbingu ya Mungu. Biblia inasema na Yesu atasimama mlangoni, atasimama mlangoni. Hakuna kupita, hakuna kupenya, hutaingia eti kwa sababu tu unaimbaimba, eti kwa sababu tu unacheza cheza, eti kwa sababu tu ulikuwa na stepu nyingi watu wakakushangilia. Nisikilizeni waimbaji wenzangu, nisikilizeni wote tunaenda makanisani, Tunaosali, hata wachawi nao wanasali, maana uchawi ndio dhehebu lenyewe, na kanisa lao ni kama yale makaburi. Wana siku ya kikao chao, wana siku ya ibada yao, wanakuja makaburi. Vile yale makaburi unayoona ni viti vya wachawi kukalia, wanakaa hapo na ibada inaendelea. Kwa hiyo hata hilo na lenyewe ni kanisa. Lakini nataka nieleze jioni leo, ukitaka kumwona Mungu, ukitaka kumwona Mungu ni sharti uokoke. Ni sharti uokoke. Usitanie Mungu. Ukimtania Mungu na ukamdharau, atakudharau. Yote unayaona unayafanya kama vile uko gizani, ni kwa sababu huelewi tu, huelewi, huelewi tu. Laiti ungejua, utajiona uko gesi, unafanya uzinzi ama ukahaba, ukadhani umejificha. Siku ile inayokuja ndipo utagundua kwamba ulikuwa unayafanya hapo kwenye miguu ya Mungu, naye anakutazama, anakuangalia, unajiona nimejificha, mchungaji wangu hanioni, askofu wangu hanioni, tunayeimba naye kwaya hanioni, tunayeabudu naye hanioni. Ukasahau Mungu aliye juu anakuona, anakuona. Mungu hafichwi na lolote. Usiku na mchana kwake ni sawasawa. Haleluya, haleluya, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Si kila mtu asemaye Bwana Bwana ataingia kwenye ufalme wa Mungu. Si kila mtu anayeabudu abudu ataingia mbinguni. Nisikilize, kuingia mbinguni ni kazi ngumu, si rahisi. Iligharimu wazee wetu waliotangulia, wengine kukatwa vichwa, wengine kupasuliwa na misumeno, kama nabii Isaya. Isaya nabii aliyemtabiria Hezekia kwamba miaka 15 itaongezeka. Kumbe miaka ile ya kutabiri 15 itaongezeka. Hezekia akazaa kitoto kimoja kikorofi kinaitwa Manase. Manase huyo, wakati nabii Isaya anatabiri akachukizwa, ndiye akamkamata nabii Isaya akamkata vipande viwili kwa kumchana kutokea hapa katikati, pasua mpaka kichwani kwa msumeno. Je, unadhani wewe utaingia mbinguni kirahisi? Angalia dhambi yako unaoifanya ilivyosimama mbele yako. Kila ukitaka kuomba imesimama. Je, kwa hali hiyo utamwona Mungu? Hasira ulionayo, hiyo hasira, je, walio kama wewe wanaenda mbinguni? Ulivyo na madharau, unawaona wengine kama kinyesi. Je, kwa hali hiyo utamwona Mungu? Mbinguni hawaingii watu wenye sura hiyo, hawaingii watu wa namna kama yako. Siku zote ni kutubu, kazi yako ni kutubu na kuungama, na hujashinda dhambi bado. Mbinguni wanaingia washindi. Kitabu cha Ufunuo kinasema heri na mtakatifu ni yeye ashindaye, atapewa kuketi pamoja na mwana wa Mungu huko juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanasema huyu baba, mbona mmekasirika? Sikukasiriki wewe, ni shetani aliyeko ndani yako. Nataka nimlarue vipande vipande, sema amen. Nataka nimlarue vipande vipande, sema amina. Sikilizeni, Mungu hataniwi, Mungu hadhihakiwi, Mungu ni Mungu. Ukitaka kuingia juu, ujilinde, ujiepushe na dhambi. Dhambi uikatae. Sio kwa sababu injili inahubiriwa hapo, unaona wale wanapiga piga kelele pale, sio dini yangu kwanza. Sikiliza, aliyekwambia kwa dini tutaingia mbinguni nani?
Hakuna dini hata hii moja. Ndio maana kitabu cha Ufunuo kinasema ole wa yule mwanamke kahaba. Unamjua huyo mwanamke kahaba?